Imewachukua takribani miaka 5 wakitokea ligi daraja la kwanza mwaka 2018 hadi mwaka 2023 walipoanza rasmi kampeni ya kutaka kupanda Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Timu hii inayoendeshwa kwa ushirikiano wa pande mbili kati ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na Halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji kwa niaba ya wananchi wa Kigoma. Kwa mara ya kwanza ndani ya Ligi Kuu msimu 2023-2024, timu ya Mashujaa ikiwa imecheza mechi 12, alama 9 mkononi, wakiwa nafasi ya 15, nafasi ambayo imepelekea viongozi wa timu kushtuka na kuona wanahitaji mabadiliko ya haraka ndani ya kikosi kama kweli wana dhamira ya kuendelea kusalia kwenye Ligi Kuu ifikapo mwisho wa msimu. Ni rasmi sasa, dirisha dogo la usajili limefungwa huku Mashujaa ikiwa ni timu ya kwanza kwa msimu huu kusajili na kutambulisha takriban nyota 9 ambao wanaimani watakuwa na mchango mkubwa katika timu hiyo. Wamefanikiwa kuinasa saini ya golikipa Eric Johora kutokea Geita Gold, beki Ibrahim Wame kutoka Mtibwa Sugar, washambuliaji na viungo wa boli Reliant Lusajo kutokea Namungo FC, Mapinduzi Balama kutoka kwa Wagosi wa Kaya Coastal Union, Emmanuel Mtumbuka kutoka Stand United, Omari Abdallah Omari kutokea Tanzania Prison, winga wa kushoto David Ulomi akitokea Moroka Swallows ya Afrika Kusini, Nyenyezi Juma kutoka Interstar ya Burundi pamoja na Abrahamu Musa kutoka Ruvu Shooting. Hata hivyo, kupitia akaunti yao ya Instagram, Mashujaa wamesema shughuli bado haijaisha, kauli inayoashiria kuwa bado wana jambo lao. Lakini ukumbukwe kuwa vilabu vingine 15 vinavyoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara navyo vinaendelea kusajili na kutambulisha wachezaji kwa lengo la kuvinoa vikosi vyao. Je, kwa usajili huu wa kasi na idadi kubwa ya wachezaji unaofanywa na Mashujaa, unaiona Mashujaa ikimaliza msimu katika nafasi ya ngapi?